Ongezeko la wagonjwa wa kisukari, shinikizo la damu na saratani katika kaunti ya Busia limezua wasiwasi, huku wakazi wakitakiwa kutembelea vituo vya afya mara kwa mara ili kukaguliwa na kutibiwa. Takriban watu 150,000 wameripotiwa kuathirika na magonjwa hayo kufikia sasa katika kaunti hiyo.
Hapa ni katika hospitali ya Matayos iliyoko viungani mwa mji wa Busia. Wakazi hawa walioathiriwa na magonjwa sugu yakiwemo ya kisukari, saratani, shinikizo la damu na mengineyo, wamekutana na wataalam ili kupata ushauri na saha kuhusu jinsi ya kujikinga kutokana na magonjwa. Inaarifiwa kuwa idadi ya wanaougua maradhi hayo inaongezeka huku wakazi wakitakiwa kutumia vyakula vya kiasili na kufanya mazoezi mara kwa mara. Wakazi pia wametakiwa kupata vipimo kwenye vituo vya afya mara kwa mara.
Non-communicable diseases can be solved right in the village. Sio lazima tuanze kuinvest kwa dialysis machine kubwa kubwa kila mahali, ati tungoje watu figo zifail ndio tuende tukaoshe damu. Si ingekuwa rahisi kupick hypertension na kuitibu mapema? Ingekuwa rahisi kupick diabetes na kuitibu mapema.
Ugonjwa wa kisukari umetajwa kuongezeka Busia kutoka 2% hadi 3.7% kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kati ya wanaougua ugonjwa huo ni 20% pekee walioko kwenye matibabu.
Tulifanya tena utafiti tukapata diabetes wakati tulianza only 2% had diabetes. Shockingly, by last year, nafikiria ni hiyo period ya COVID, watu walipunguza mazoezi, and this is the effect, just for one year, that percentage almost doubled. As we speak, you have over 3.7% of your population with diabetes.
Walio na umri wa kati ya miaka 25 na 40 ndio walioathirika zaidi na magonjwa hayo yanayochangiwa na kutozingatia lishe bora.
Kwenda kwa hospitali sio lazima kuwe mgonjwa. Sana sana sisi kama Waafrika tunaendanga kwa hospitali wakati unasikia mwili inauma, but kwenda kwa hospitali kwa mapema, hata kama mwili haijauma utafanyiwa screening na ukijulikana pengine sukari au nini, you can be advised na maneno ya nutrition, chakula na vitu zingine.
So we are very keen in our regulations ambayo tumepewa, yaani kukula vizuri, kumeza dawa kwa wakati na kufanya exercise.
Ukiwa kwa kikundi kuna mambo ambayo unafanyia pamoja, ile ambayo ingekushinda mkiwa pamoja mnaweza kufaulu. Kwa maana wakati unaona kwamba hauwezi hata kununua dawa, wakati mko kwa kikundi mnafanya table banking, uko katika hiyo nafasi unaweza kukopa pesa na ukanunua dawa. Kwa hivyo hautakosa dawa ya kumeza kwa sababu hauna fedha za kununua.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen.